Leo aliabiri gari la uchukuzi wa umma kutoka eneo la Karen hadi katikati mwa jiji la Nairobi katika kile ambacho amesema ni kutaka kujua uchungu ambao Wakenya wanapitia kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Odinga alitembelea maeneo kadha katikati ya jiji la Nairobi yakiwemo sanamu za Tom Mboya na ile ya Dedan Kimathi. Raila amesema kuwa sasa wanalenga kukusanya saini milioni 15 ili kutaka kudhihirisha kutoridhika kwao na serikali ya Rais William Ruto. Mwanahabari wa masuala ya siasa Emmanuel Toa anaarifu.
Kutoka nyumbani kwake mtaa wa Karen, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga alifululiza moja kwa moja hadi kwenye kituo cha magari kuelekea jijini Nairobi. Na baada ya kuwaamkua wasafiri wenzake, Odinga aliabiri gari hili na kuonekana kutagusana na wasafiri wenzake, haswa kuhusu hali ngumu ya maisha katika safari hiyo iliyochukua takriban dakika 30 kuingia jijini. Na alipotua katika kituo cha Ambassador, Odinga aliandamana na baadhi ya wabunge na wawakilishi wadi wa hapa Nairobi. Alielekea hadi kwa wapiga rangi wa viatu kabla ya kufika kwenye sanamu ya aliyekuwa mtetezi wa haki Tom Mboya. Baadaye Odinga alifika katika sanamu ya mpigania uhuru Dedan Kimathi kabla kufululiza hadi mkahawa mmoja maarufu mjini kwa staftahi. Odinga alimaliza msururu wake jijini kwa kuwahutubia wafuasi wake akieleza sababu zake za kutumia uchukuzi huo.
Leo tuliamua kuhisi vile wananchi wa kawaida wanahisi kila siku. Wakaniambia mafuta ndio hiyo, kodi ya nyumba ndio hiyo, karo ya shule, haya yote. Kwa hivyo imekuwa adimu sana. Wakaniambia mimi wamechoka.
Odinga alisema sasa upinzani utakuwa kwenye harakati za kukusanya saini milioni 15 badala ya milioni 10 ilivyokuwa imesemekana awali.
Sasa tutasanya masahihi milioni 15, 15 ya kutoa imani kwa serikali bandia ya Ruto na Gachagua. Mko tayari kuweka sahihi? Kuweka sahihi?
Katika mahojiano na kituo cha Spice FM, kinara wa NARC Kenya Martha Karua alisema kwamba mchakato wa kukusanya saini unaendelea kushika kasi.
You see, we have 20 million registered voters.
Yes.
About 14 million voted.
Yes.
And Chebukati alleged, which is not true, that 7 million voted for William Ruto. So we need a higher threshold than that, than his support, what is said to have been his support base.
Okay.
Yeah, so 10 million should just be enough.
Azimio itakuwa na mkutano mwingine Jumanne kuanzisha rasmi mchakato wa kukusanya saini hizo. Katika mkutano wa hivi majuzi, Odinga aliwataka wafuasi wake kuyaweka kando magari yao ya kibinafsi ili kuinyima serikali ya Rais Ruto ushuru wa asilimia 16 wa mafuta ya petroli.
Let us deny Ruto the fuel tax by limiting consumption of petrol and diesel. One way to do this is to carpool. Let us arrange to make regular journeys in a single vehicle whenever possible.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Na waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amesema watu 6 walipoteza maisha yao wakati wa maandamano.